Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau wa mazingira kuanzia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022 tumedhamiria kuwa na kampeni maalum ya upandaji miti katika mkoa wa Dodoma ili kutimiza lengo la kampeni ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Hivyo serikali kupitia wadau na taasisi mbalimbali zinazoshughulikia mazingira imeona ni vema kuendeleza juhudi za kufanya mkoa wa Dodoma, ambao ndio makao makuu ya nchi yetu, kuwa na miti ya kutosha. Ndugu wananchi, sote tunafahamu kuwa msimu wa mvua umeanza. Hivyo ni wakati sahihi kwa wananchi na wakazi wote wa mkoa wa Dodoma kutekeleza kwa vitendo kampeni ya upandaji miti kuanzia ngazi ya kaya, kata, vijiji, vitongoji hadi ngazi ya taasisi. Kwa msisitizo kwa mwaka huu ni kwamba miti yote itakayopandwa mwaka huu hakikisheni inakuwa na kustawi vizuri. Ni dhahiri kuwa miti ina mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi na jamii kwa ujumla, kwani misitu inatoa asilimia 45 malighafi za ujenzi, hunyonya hewa ya ukaa, hutupatia hewa safi, kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji. Pia huchangia ongezeko la pato la taifa na mtu mmoja mmoja. Maisha ya mwanadamu hutegemea misitu tangu kuzaliwa hadi ukomo wa maisha yake. Hivyo tunatakiwa kuhakikisha misitu inakuwa salama wakati wote. Mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais aliagiza taasisi ya utafiti wa misitu, yani TAFORI, kufanya utafiti wa udongo katika eneo lote la bonde Mzakwe na wapendekeze aina ya miti inayofaa kupandwa katika eneo hilo ili kuweza kuhifadhi chanzo cha maji cha Mzakwe ambako mnafahamu kinachangia asilimia kubwa zaidi ya asilimia 90 ya maji yanayopatikana katika jiji la Dodoma. Kazi hii ilishakamilika na tafiti zinaonyesha kuwa aina ya miti inaweza kustawi vizuri katika eneo la Mzakwe ni jamii ya migunga. Wenzetu Wagogo wanasema acacia species, ambayo ni miti ya asili na ndiyo inatawala katika eneo hilo na inafaa kupandwa katika vyanzo vya maji. Hivyo sisi Wanadodoma tumedhamiria kuendeleza kampeni hii ya upandaji miti kuanzia kesho tarehe 31 mpaka msimu wa mvua utakapoisha. Yaani siku ya kesho tutapanda miti katika eneo la Ihumwa kwenye chanzo cha maji cha Duwasa, na siku ya tatu tutapanda miti katika bonde la Mzakwe. Hivyo nitumie fursa hii kuziagiza wilaya na halmashauri zote za mkoa wa Dodoma kuhakikisha kampeni hii inatekelezwa kwa ufanisi katika maeneo yao, na mimi mkuu wenu wa mkoa nitapita kila wilaya na kitongoji kukagua utekelezaji wa maelekezo haya ya serikali ya kuhakikisha Dodoma inakuwa ya kijani. Ninafahamu wenzetu wakala wa misitu Tanzania, yani TFS, wamezalisha miche ya kutosha, lakini pamoja na vitalu vingine katika maeneo ya halmashauri mbalimbali. Kitalu cha miti eneo la maili 2, na miche hii ya miti inagawiwa bure. Hivyo natoa rai kwa Wanadodoma kufika pale kuchukua miche ya miti na kupanda katika maeneo yao. Tutapita kukagua kila nyumba na kuona miti mitano iliyopandwa, na wale wasiopanda watachukuliwa hatua, kwa kuwa hili ni sehemu ya sheria ndogo tulizonazo katika halmashauri zetu. Sambamba na kampeni hii ya upandaji miti, natoa rai pia kuendelea kuweka jiji letu katika hali ya usafi. Mvua zimeanza kunyesha, hivyo tunapaswa kuzingatia usafi katika maeneo yetu ili kuepuka magonjwa ya mlipuko. Zoezi la usafi la kila mwisho wa mwezi linaendelea. Hivyo niwatake maafisa afya, maafisa mazingira, watendaji wa vijiji na mitaa na vitongoji kutekeleza wajibu wao wa kusimamia majukumu yao kikamilifu.
Inawezekana maeneo machache sana yakakosa maeneo hayo, hasa kwenye barabara kuu kama hizi za katikati ya miji ambako kuna lami na simenti mahali kote, kweli mtu akawa hana eneo katika nyumba yake. Lakini tunafahamu hata maua nayo ni mti mdogo. Basi panda hata maua ya kwenye kopo tuone kuwa dhamira yako ya kuweka hewa, kuongeza hewa ipo. Lakini pia wananchi wa namna hiyo nawashauri wakusanyike maeneo ambayo ni ya wazi. Katika kila maeneo yetu ya mji wa Dodoma. Mji wa Dodoma umepangwa vizuri sana. Kuna maeneo ya wazi katika mitaa, katika jamii mbalimbali. Basi sehemu kama hizo, una mti wa nyumbani kwako, katengeneze hewa yako ya oxygen katika eneo la wazi ambalo linatunzwa na wananchi wa eneo zima kwa ujumla, kama ni mtaa, kama ni kijiji, kama ni kitongoji. Kwa hiyo tunaamini ikifanyika hivyo hakuna atakayekosa kwa kupanda miti. Na utaenda kutuonyesha tu eneo letu la wazi ni hili, na kwangu sina eneo lakini nimepanda mitano katika eneo la wazi.